Mwarabu. Mwarabu. Amka.
Nani?
Chini.
Wewe mbona
Ah, njoo mwanangu. Toka nje mama tuongee. Kuna issue ya umuhimu. Pasta njoo nje. Kwa mbele. Uko wapi? Niko hapa. Acha kulala lala bwana.
Bwana msumbufu mwanangu wewe.
Sikia ngoja nikwambie kitu mwanangu. Nimeona ua.
Maua kila siku yapo baba.
Achana na maua haya. Nimeona pambo la dunia.
Umeona wapi tukayokote?
Mwanangu, humu kwenu nimeona demo mkali. Nilikuwa napiga zangu mswaki pale, nimeona mtoto katoka na kanga moja, unaambia ile pa. Yaani anapotembea kama slow motion, sio slow motion, yani mwendo fulani hivi. Kaingia kuoga, nimesubiri mpaka katoka. Demo wako?
Mimi Goma sina, usi unajuaga mimi mademu sina habari nao. Yule hapa mpangaji mpya.
Najua.
Pia hujasikia kama kuna mpangaji hapa?
Hamna, mimi sina taarifa yoyote, mimi nani ataniambia ndugu yangu, mimi nakaa humu.
Baba mwenye nyumba alituambia kuna mpangaji atakuja mpya. Sasa jana usiku mimi nikambumia, kaja na kikeli. Kashusha vitu vyake nini. Sasa nikasema mwanaume ngoja nimsaidie. Mwanangu huwezi kuamini naenda kumsaidia kachomoa. Rafiki yangu anasema na watu wake kauzu.
Sema mwanangu, demo jinsi anavyoonekana ni demo fulani hivi wife material yani. Unajua ni kuna mwanamke fulani unamwona kabisa huyo akikaa ndani ya nyumba ana fiti.
Ndio.
Ndio design ile sasa.
Wewe unamtaka wewe.
Mimi namtaka. Sasa unajua mimi mambo yangu na familia yangu ndugu yangu. Nataka nikae hapo.
Basi wewe komaa.
Jina lake nani?
Lake yule. Mimi sijachukua jina lake. Sijachukua jina lake. Basi unachukuaje jina lake kati mtoto kauzu kiasi kile kama mwalimu wa shule ya msingi, yule kama mwalimu wa hisabati.
Sasa wewe mwanangu si unakaa naye?
Wewe unashindwa kumuuliza jina.
Sijui. Mimi nataka nijue jina kwa sababu ni mimi wewe ndio.
Ndio unamtaka.
Ndio.
Komaa umwambie. Umeelewa? Au kwa kusaidia kwa haraka haraka. Wewe kama vipi muingie baba mwenye nyumba?
Ah, yule mnoko baba mwenye nyumba yule.
Akuonyeshe mkataba wake.
Sasa yule mkataba sisi tunaonekana kama mtu wa madebe. Au nimwambie sisi ndio tuweke ushuru.
Au hiyo mshirikishe hivyo.
Ah, itakuwa tabu.
Wewe komaa mwanangu.
Sasa mwanangu mimi napata msaada. Watakiwa vitu vyako nirekebishie.
Mimi siwezi. Kwa mimi ndo namtaka mimi. Mimi siwezi hiyo. Wewe komaa.
Ngoja nikwambie kitu. Tumsubiri mpaka atoke. Mpaka atoke.
Mimi bado na usingizi naenda kulala.
Usije hapa unataka usingizi wewe, sije kukusaidia nini kwenye maisha.
Mimi na hangover, usingizi mara mbili.
Wewe mtoto wa kiume.
Acha ziwa langu.
Pole.
Asante.
Unasema?
Naitwa Anna.
Haya, kuwa makini. Utaona vibaka sana huko.
Mwanangu, yani kilichotokea leo kama tunaangalia Mola picha la Kihindi.
Wewe kwa surprise wewe.
Si ndo nakwambia mimi si mtu wa surprise. Unajua mimi sikufichi ndugu yangu. Yaani unajua kuna kitu fulani kama nimewekewa hivi. Nikitaka kitu lazima kiwezekane.
Wewe una nyota?
Mimi nina nyota ndio.
Wewe una nyota.
Nina nyota ya kupendwa.
Na sio kujishaua hivyo.
Ah, okay. Mtoto sikatoka hapa.
Sasa hivi.
Si muda ule katika pita pita zangu huko mwanangu chap. Hamadi na mwanamtu anakuja wangu wangu.
Hii bwana.
Kumbe mwanangu yule mwizi afu kamuibia demu yule yule mwanangu yule mkoba wake.
Mwizi.
Mimi mwanangu katika kona hivi mwanangu nika pap. Nikasema haiwezekani kumcheki ndio yule demu.
Hii bwana.
Nikauvaa ustelingi mwanangu mimi ndo nikawa Govinda Akshay Kumar.
Yes.
Nikaanza kwenda naye lesi.
Eh bwana.
Yaani ile slow motion fulani hivi mwanangu ile hiya hiya. Kwenye kona kwenye 18 nikakamata nikababua mwanangu nikachukua pochi mwizi nikamwambia jikataa. Kila kitu chake kiko vile vile. Na bwana vipi?
Yes.
Mwana mtoto anaangalia tu asante asante, wewe jina lako nani? Kaniangalia mwanangu Ana.
Wewe umemjua mpaka jina?
Jina nimelijua.
Kumbe anaitwa Ana.
Jina lake anaitwa Ana. Sasa hii mimi ninachokwambia hii ni second selection, hatua ya kwanza. Kinachofuata ni ukaribu na yeye. Unajua tena ukishajua jina hata akipita inakuwa rahisi tu. Ana, njoo.
Sasa mimi hapo umenifurahisha sasa. Sasa kuna zoezi mimi nimelifikiria haraka haraka ili wewe uweze kumchunguza vizuri yule mwanadada usipate shida. Kuna hiyo wanaotoboleaga ukutani wakitaka kuweka flati wanaita nini?
Tindo.
Ehe. Sasa hivi nataka tutoboe pale ukutani kwa sababu wewe chumba chake opposite na changu. Kwa hiyo toboa pale moja kwa moja unakuwa unamchunguza pale kupitia kitundu ili usipate wewe kuhangaika kwake.
Ah, anakuwa unamuona live.
Si ndio?
Kama unamsolola. Hiyo ni chabo sasa.
Na achana nayo.
Tutaambia tunatengeneza nini ndani?
Si flati.
Sawa.
Tu flati. Inaitwa nini?
Tindo.
Ngoja ni save mimi.
Iseme.
Nisisahau. Tindo umesema?
Tindo. Tindo.
Nisahau nitajua Tindo.
Masala Tindo. Tindo.
Kasambala. Kasambala. Samani.
Niambie.
Safi mambo.
Shwari kwema?
Kwema, samani nilikuwa naomba kidogo na mazungumzo.
Nawahi. Yaani usione aibu, nawahi shemeji yangu.
Hamna, usijali na mazungumzo na sio marefu.
Sio marefu. Yaani shemeji kuzungumza na mimi unaona aibu hadi unajifunika funika.
Hamna shemeji, ila samani.
Na bila samani tuishi kama zamani.
Si unajua mimi na Tini tulizinguana kidogo.
Aliniambia kama mmekwazana.
Ila sasa shemeji, nilikuwa naomba ukanibembelezee mume wangu. Kiukweli nampenda sana Tini. Na ni shetani tu alinipitia. Nampenda mume wangu.
Kweli unampenda mme wako, inakuwaje unamchiti? Inakuwaje unamsaliti mme wako? Na huu mtindo wanawake mmekuwa nao sana, huu wa kumsingizia shetani. Ni shetani tu alinipitia, ni shetani tu alinipitia. Mnachati, unatoka nyumbani, shetani tu huyo. Unafika hadi eneo la tukio, shetani tu huyo. Mnafanya kilichowapeleka, shetani huyo. Mnaingia bafuni, mnaoga, shetani huyo. Hadi anakuja na kufumania, unasemaje shetani? Ah jamani, tuache kumsingizia shetani. Shemeji yangu kiukweli umemkwaza sana. Yaani ni tukio la aibu na sio rahisi kama ulivyofikiria. Mimi nitaenda kuzungumza naye kwamba mrudie mkeo, akasema ah sawa namrudia. Umemkosea.
Nakuomba shemeji yangu, nipo chini ya miguu yako.
Ah, usipige magoti shemeji, hatujafikia huko, hatujafikia huko. Da.
Nakuomba shemeji yangu, nibembeleze mume wangu. Naomba basi nunua hata vocha. Nakuomba.
Shemeji, unajua mimi Tini ni kama kaka yangu wa muda mrefu, ni mshikaji wangu sana sana. Wewe unafahamu hilo swala. Mimi nitajua jinsi gani ya kuzungumza naye kwa sababu madhaifu yake mimi najua. Sio kwamba akupende, anakupenda, sema kwa sababu tu ya hasira.
Basi naomba shemeji yangu.
Hilo limepita. Yaani hilo, hilo ondoa shaka limepita.
Nitashukuru sana.
Kuna lingine?
Hapana.
Mimi nilikuwa ninawahi kiukweli, nilikuwa naenda kwenye kimchepuko kangu kalinipiga mizinga, sasa nilikuwa naenda kukapiga kalenda, ila hii hela umeniokoa, umejua kucheza.
Basi sawa shemeji yangu, mimi nikuache. Ndani ya siku mbili tatu hizi nitakupa majibu.
Na shemeji, siku mbili tatu tena.
Sasa pale mimi siendi kununua, mimi naenda kubembeleza moyo wa mtu.
Sawa.
Ah, shemeji yangu.
Haya shemeji.
Ah, asante.
Mimi nakupenda kweli mwenzio. Alafu kitu kingine usichokijua ni kwamba haya mazingira mimi siyapendi. Yaani ninakwambia tutoke basi tukae sehemu, unakataa. Kwani hela unalipa wewe? Hela sinalipa mimi. Tunasimama vichochoroni namna hii kama mijusi, tunaonekana kama watoto wa form 4. Sisi ni watu wazima.
Mimi sasa hivi kwa kweli hamna. Yaani siwezi. Yaani sasa hivi sijawa tayari kabisa kuingia kwenye mahusiano.
Unajua hatari kuingia kwenye mahusiano na tatizo gani? Umri si mtu mzima wewe.
Yaani kwa sasa hivi hapana.
Unajua wanawake wengi mnakosea, mnamhukumu mtu kwa matatizo ya mtu mwingine. Kwamba mtu mwingine alikutenda basi wewe unaamini wanaume wote ni kama huyo mtu. Ingekuwa hivyo basi dunia hii tusingezaliana. Ingekuwa hivyo hapa duniani sisi tusingetembea kwa makosa watu ambao tunamkosea Mungu. Mungu angekuwa ameshashusha gharika yake, kusingekuwa na dunia.
Mimi sijakataa, lakini kwa sasa hivi sihitaji kabisa mahusiano yoyote.
Uhitaji mahusiano yoyote, utakaa peke yako, wewe ni binadamu wa vipi?
Sitaki sasa, kwani lazima?
Kwa nini usi
Kumbe ndo mambo yako.
Afu wewe unaonekana mkorofi wewe.
Mimi mkorofi mama.
Eh.
Mkorofi yule kule anakimbia yule.
Sasa hilo na ukorofi gani wakati wewe ndio unamkimbiza?
Yule bwana amenikopesha hela. Na tumekubaliana kwamba mimi nimlipe kwa riba. Sasa kila napoonana naye nimlipe hela yake anakimbia. Na tumeandikishana na anakimbia kwa makusudi kwa sababu siku zinavyozidi kwenda na riba inaongezeka. Sasa mimi sina hela kumlipa. Sasa hivi nafika mwezi wa pili wa tatu unaenda.
Wewe umeona wapi mtu anakimbia hela yake?
Mimi ndio nilikuwa namfukuzia nimpe hela yake. Yule anachokifanya ananikomoa.
Eh.
Mimi sina mjua yule ana roho mbaya.
Eh.
Yule ni mwana. Bye yana.
Nilipotoka mimi nimekimbizwa sana.
na nini?
Konokono.
Konokono.
Pale kwenye migomba konokono kanikimbiza kishenzi rafiki yangu.
Konokono anakimbiza mtu.
Kwenye midizi pale.
Samahani. Konokono wale wa nchi kavu au konokono wa baharini?
Ah bwana tuache bwana tu.
Yaani bora ungeniambia pweza kuliko konokono. Pweza ndo anakaida anatoka kwenye maji anakimbiza mtu kama mamba kuliko kunambia konokono. Konokono si yule amekaa kama kambale. Kwa chini hivi anakuwa yupo kama anakwato.
Konokono na kwato?
Si konokono kwa nani kwa chini?
Ah kuna mawili. Kuna mawili kama utakuwa hujaona jini wewe, umeona mbuzi. Sio konokono.
Konokono anakwato.
Konokono ana kwato. Ana kitu fulani kama ulimi hivi.
Ah!
Naam.
Sawa sawa.
Nakusikiliza bwana.
Si ndo umeniita mimi?
Wewe umeniita Mwarabu, nimekuja hapa.
Sasa bwana mkubwa, bwana imekuwa heri mimi kukutana na wewe hapa.
Ndio.
Mimi bwana nina tatizo. Lakini hili tatizo unajua vitu vingine vinakosesha raha katika maisha. Huyu bwana mkubwa, huyu bwana Martini, mimi ananinyima raha ya kuishi.
Kwa nini sasa?
Yaani sasa hivi nimekuwa sina amani, kila ninapomuona ananikimbiza. Kila ninapomuona ananikimbiza.
Kwani wa kwanza kukosa ni mimi katika jamii?
Labda na mimi nikuulize swali moja. Hivi mtu anawezaje kukukimbiza wewe pasipokuwa na sababu?
Hi? Kwani na maana wewe hajakwambia?
Ungeniambia mimi ningekwambia wewe.
Wewe si ndo rafiki yako wa karibu? Kuna kipindi alikuwa hapo na jipu sehemu za siri ukaenda kumtumbua peke yako mkaninyima kolabo.
Mimi kweli nimemtumbua ndio, lakini sasa lazima uniambie mimi nitajuaje kama hujaniambia sasa?
Ah, unajua bwana hata muziki ilishaimba zamani, kuna nyimbo fulani ilikuwa inaimbwa shemeji shemeji huku unazimata. Sasa kilichokuja kutokea, yule bwana mke wake ni mlemavu, kuna sehemu zimezidi. Mimi nilipomuona nikachanganyikiwa, sikuwa na maana mbaya, nikamtongoza. Kumtongoza bwana mkubwa amenichukulia paniki. Yaani hilo jambo ameliweka serious, basi bora hata ingekuwa mimi labda nimetembea naye. Kumtongoza kibinadamu kosa, nimegafilika. Kwanza mwanamume mke wako akitongoza, si ndio inabidi ufurahi kuwa una mke mzuri mpaka washikaji zako wanamtamani. Yeye baada ajipongeze kwamba kapata mke mzuri, ananimind. Kila kiniona ananikimbiza. How much? Manake nini?
Wazungu wana neno lao wanakwambia love is very dangerous. Wewe kweli unaenda kuchukua mke wa mwenzio, unajua inavyouma wewe? Mapenzi yanauma kuliko kijiko. Wewe unanipotezea muda hapo, kumbe unakuja kuniambia habari za kijinga za kipumbavu. Wewe ungekuwa ungekubali?
Sasa si ndio maana nimemwomba msamaha. Kulikuwa kuna haja gani ya kuwekwa msamaha? Si nimemwomba msamaha kwa sababu nimejua nimekosa.
Hi? Wewe uzungumzia mimi kwenye ujinga huu?
Ujinga si jambo la kawaida kibinadamu.
Wewe kweli mpumbavu wewe. Na kichwa chako hicho kama mkunjo wa ugoro. Wewe unaniambia ujinga ujinga wewe? Acha mambo yako tena usinipanikie mimi.
Hi? Wewe vipi bwana wewe?
Unanipanikia?
Ndio.
Ndio unanipanikia?
Eh.
Nitakutia kichwa kweli.
Kila wakati nakuomba ushauri
Nitakutia kichwa mimi wewe. Unanipandisha mimi wewe. Kitakuja.
Sasa tunabishana nini?
Kitakuja.
Kwani
Kitakuja.
wewe
Wewe unakaa unanitia mambo ya kijinga.
sio kukaa kumbe naye pia naye mjinga utumie akili. Kulikuwa kuna haja gani mimi kukusimamisha kukupa siri zangu za ndani? Si bora ningekaa kimya tu. Mimi nakwambia kabisa kwamba bwana, mimi mshikaji wako nimemtongoza, eti nimemtongoza mshikaji wako, nimemtongoza mke wake mshikaji wako, rafiki yako. Baadaye unishauri naona nataka kunitia kichwa. Nitie basi.
Nataka nikutie kichwa.
Nitie hicho kichwa. Unanikatalia nini sasa?
Wewe unanibishia mimi wewe?
Nitie hicho kichwa, nitie. Nitie kichwa.
Unataka nikutie kichwa?
Nitie.
Nitakupiga na kichwa mimi wewe. Usilete, nitakurushia kichwa. Nitakurushia kichwa chako. Nitakukosa na kichwa. Nitakukosa na kichwa mimi. Jinga wewe. Usirudie tena ujinga ujinga wako. Yaani wewe. Yaani ningekaa sawa ningenyofoa kichwa, piga kweli kichwa wewe. Jinga wewe.
Uko sawa sawa kabisa. Mwanangu, mimi naona hali inazidi kubadilika hapa ndani. Naona labda unaondoka kesho, naona kimya. Labda mwanangu kanimisi, muona anko wangu kanimisi, anaondoka kesho kutwa, naona bado upo, labda kesho kutwa upo. Ni wiki mbili sasa zinapita hapa nyumbani, eh? Hutaki kwenda kwa mumeo. Hebu niambie tatizo ni nini na kufanya usiende kwa mumeo? Na wewe ushaolewa, wewe ni mke wa mtu, unapokaa kwangu kwa muda mrefu mimi nakuwa najifikiriaje? Je, anachukuliwaje mimi kama mimi?
Mjomba, kiukweli mimi mume wangu amebadilika sana sasa hivi.
Amebadilika vipi? Amekuwa mweupe au anadondoka kifafa, labda ana ugonjwa labda kufanya wewe uone amebadilika ni nini?
Hapana, yani sasa hivi yani simuelewi kwa sababu sasa hivi anavaa vinguo vifupi, yani vipensi vya kubana, anavaa makapelo, kurudi anarudi saa 8 za usiku, akirudi kalewa, ananipiga, nikipika chakula nikimwekea hali, maji ya kuoga, haogi, sijui anaoga wapi. Mimi mwanamke namwandalia mume wangu, lakini yeye akirudi ananipiga. Mjomba, mimi huku sijaua, ananinyanyasa.
We, usiniambie. Unataka kuniambia yule mwanaume alivyokuwa anakuja huku anakufuatia fuatia anakuchumbia nini, anakuja kuja anapiga piga miluvi huko nyuma, anarusha rusha juu ya mawe juu ya bati huko, alikuwa anakuja, mbona alikuwa smart anavaa vizuri. Unataka kuniambia amebadilika?
Mjomba ananitia aibu mimi mpaka kwa majirani naona aibu.
Ha?
Kila nikimwelewesha haelewi.
Sasa mimi nikiwa kama mama nina uchungu na mwanangu,